Nchi hii mwajiriwa namba moja ambaye anatangaza nchi hii ni msanii, ndio mwajiriwa namba moja. Hakuna mtu mwingine hapa. Msanii ndo anatangaza nchi hii, ndio alama, ndio bendera ya taifa hili. Na tunaposema msanii, sio lazima awe msanii wa filamu, mcheza mpira, mwandishi wa habari, mchongaji, mwanamuziki, sisi wote tupo kwenye kundi hili, wasanii. Na nimalizie kuambia, asitokee kabwela mchonga ngenga, watu waliofilisika sera kichwani wakasema rais kaanza kampeni, unaona anawapeleka wasanii nje. Kazi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwakimbilia watoto wake wote kwa kila sekta. Hakuna siasa hapa. Ndio maana Jimmy kasema, nitajieni sehemu ambayo rais hajagusa. Soka kagusa, kwa waandishi kagusa, kila sekta kagusa. Leo amegusa kwa Bongo Movie. Watakuja wanasiasa uchwala, watasema wameanza kurubuniwa wasanii. Nisikilizeni hapo, mimi najua mimi socialist. Mimi ni mtu wa vibe sana. Watakuja watu wataanza kuongea kwenye mitandao, bwana, wamelipwa wale, wanachukuliwa wale, wajipange kwa ajili ya kampeni. Si mazuzu, ni bora tuitwa zuzu kwa niaba ya wengine ya kwetu yakaenda kuliko tukaka. Unajua bwana, ogopa njaa. Tumbo likikasirika kila kitu unalopoka. Sio nini tumbo, nyinyi ogopeni tumbo ndugu zangu, tumbo noma. Tumbo unaweza kujikuta unaongea vitu vya ovyo lakini kumbe hujashiba. Sasa asitokee mwanasiasa yoyote nchi hii akatuharibia na kutuvurugia kaugali ketu aka kadogo. Sisi ni watu wenye followers wengi. Sisi hatuguswi. Sisi ni kama Wakorea, ukimuua mmoja tunakuja 800. Na wote tumefanana, ujue uliyemuua yupi, ujue yani. Sisi balaa, tunakuja watu wafupi tu, Chiki tangulia mbele, Nyerere tangulia mbele, wafupi tu. Alafu tukatanguliza warefu, afu akaja wanene, afu akaja maparachuchi. Balaa. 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 Kwa hiyo tuwakanye wanasiasa, anaweza akaongeleka mambo ambayo sio ya msingi. Kazi ya wanasiasa ni kuunganisha watu. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutuunganisha watoto wake. Samia ametuunganisha kwa vitendo. Na tumwahidi kwa kumalizia, tunamwahidi Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la mama ongea na mwanao, jambo hili sio la sekta yote, ni jambo la wasanii wa Tanzania wa filamu. Tunamwahidi watakaochaguliwa hawatatuangusha kuwawakilisha wengine. Tunamwahidi nidhamu ni mtaji mkubwa kwa Tanzania yetu. Utamaduni wetu tutaenda kuutangaza pale atakapotuintroduce sehemu yoyote. Tutasimama kama wasanii kuwaeleza uwezo wetu na kutangaza utalii wetu, na tutaenda mbali zaidi kusema Tanzania ni nchi ya amani, njoeni mfanye kazi hapa Tanzania. Kama mtengeneza filamu wa China, njoo Tanzania tengeneza, njoo wekeza. Uwekezaji wa industry ni ajira kwa wasanii wenyewe. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, wale atakaoenda nao atakuwa amewainua kiuchumi. Kibeba mtu mmoja hapa, umebeba watu 1000 nyuma yake.